Wakati wa mwanzilishi wa nchi yetu, Mzee Kenyatta, Jomo Kenyatta, akakuwa na Moi, hawezi akaongea, alafu deputy yake vice president Moi ako Mombasa anaongea after yeye kuongea, angeuawa, angekaa. Wakati wa Moi, ati Moi anaongea, Kibaki alikuwa vice president yake ama Saitoti. Akimaliza kuongea ako Mombasa anaongea after that. Haijafanyika. Uhuru Kenyatta vile wamekuwa na Matiang'i, ati William Ruto atoroke Mombasa, Uhuru Kenyatta akiwa na conference crisis wakati wa ma-Gen Z, ati yeye President Uhuru Kenyatta anaongea alafu Ruto anaongea kutoka Mombasa. Haijafanyika, ni Kenya. Huyu Ruto ni mvumilivu na ni mwana wa Mungu. Wakati wa ma-Gen Z, kuna Kikuyu ameongea vizuri sana, masemeji yangu. Na nisemeji. Ati wakati wa ma-Gen Z, huyu Gachagua alikuwa anafikiria Ruto atatoroka. Ma-Gen Z imeingia mpaka parliament, alitoroka Mombasa ndiye akuwe sworn in akuwe president. Haijafanyika Kenya, imefanyika kwa Gachagua. Wakati tuko na crisis, president akiongea, deputy yake anakuwa next. Hakukuwa, alitoroka sababu ni msaliti, Mkikuyu saliti. Anadharau watu, huyu Gachagua. Ingekuwa Ruto ni mtu mbaya, hata Gachagua angekuwa amekufa, angeuawa. Na ni kweli, sababu ako na madharau kubwa. Tupe heshima kwa huyu Ruto. Ruto ni mwana wa Mungu, haki ya Mungu. Ingekuwa ni Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta anaongea, akimaliza ati Ruto ako Mombasa naye anaongea after him kucriticize speech yake, ingewezekana? Hata Wakikuyu hawangekubali. Ruto angekufa. So Ruto sio muuaji. Ruto ni mwana wa Mungu. Gachagua alienda too far. Wakati kwa ma-Gen Z, ndio maana anasema ma-Gen Z alikuwa amepanga ma-Gen Z apindue serikali ya Arap Ruto. Tuongee kama Wakenya. Ukiwa Mkikuyu hata wewe unaona kweli Ruto ndio huyo anaongea wakati wa ma-Gen Z. Huyu Gachagua ako Mombasa na anakuwa na press conference yake. Sio ni madharau kubwa? Alafu wewe uko hapa Mkikuyu unasema huyo ni wetu. Gachagua sio mzuri. Ungekuwa mtu mzuri unasema ako na madharau. Na huwezi hata taka kuassociate na Gachagua, tuongee ukweli. Amedharau rais vibaya sana. Rais angekuwa ni Uhuru Kenyatta, angemumalizia vitu yake, angekuwa hai. Ingekuwa ni Mzee Kenyatta, hata Moi. Ako na madharau sababu Ruto ni mwana wa Mungu. Very simple. Mtu mkarimu. Ndio mimi nasema. Hata wewe angalia vile nimeongea, utasema ni kweli, Cosmo unaongea ukweli. Huyu ako na madharau. The president is here, instead ukae na president, wewe unatoroka Mombasa unaenda kuongea, ulikuwa unafikiria serikali itapinduliwa ukuwe rais. Ndio maana Papa Raila aliingia akaona serikali isiende kwa umbwa kama Gachagua, wacha tu asaidie Ruto. Ndio hiyo ukweli ya mambo. Tunaongea ukweli. Hata mimi nahurumia watu wanasema Gachagua, Gachagua. Gachagua ndio maana akakuwa impeached, hawezi akasimama kiti. Ukiwa Mkikuyu uko na akili, mimi sina ukabila. Ingine, mimi nikiwa Omogusii, jamii ya Omogusii, ninasema ile wazi bila kuficha. Mimi nikiwa jamii ya Omogusii, Mkisii kama mimi, nikioa Mkikuyu, Wakikuyu, Wakisii wanakudharau, wanasema hujaoa bibi, Mkikuyu sio mtu unaweka kwa nyumba, hawezi kaa, they are thieves, ni malaya. Hiyo ndio inakuwa our own Kisii, siwausi, lakini nasema ukweli. Mkisii hapendi mwanaume aoe Mkikuyu sababu ya ukabila. Wanasema ni waizi, ni malaya na hawezi kaa na wewe. Mimi nimepitia mingi sana, nimepata matusi sana kwa Wakisii siku mingi, sababu Wakisii hawapendi Wakikuyu. Hata Wakikuyu nao ukioa wanakwambia, "Wewe umeoa mkabila, oti umeoa mkabila." Hivyo ndio hivyo. Na kwa Jaluo wanasema, "Kwani ulienda ukaoa Mkikuyu?" Wanasema Ukuyu, ulioa Ukuyu. Ukuyu, watu, hivyo ndio hiyo makabila, hawapendani. Sababu saa hii unaweza kuta Mkikuyu anasema Matiang'i. Ukiangalia Matiang'i ni dikteta, ni kama Mama Suluhu huyu wa Tanzania ni kama Magufuli, ni kama Idi Amini. Magufuli amekufa sababu alikuwa ananyanyasa opposition. Huyu mama wa Tanzania ni mbaya. Huyo mtu wa opposition hataki asimame sababu anajua atamshinda. Ni shida mbaya. Huyu mama hata akikufa kifo ulimwengu mzima ita celebrate. Ameangamisha opposition. Watanzania ni watu kumbavu. Wanakompiti na sisi sababu hawajijui. Ukiwa Tanzania unasema Mama Suluhu Hassan, Suluhu nini nyoko nyoko ndio survive. Ati ni Chama cha Mapinduzi since independence. Tanzania hawana demokrasia, wanalalia watu. Ndio maana Mungu alichukua Magufuli akakufa. Na huyu mama ataweza kufa kifo mbaya. Huyu mama amelalia watu. Ukiangalia huyu mtu kwa opposition, sisi Kenya tuko na freedom. Ndio maana watu wanaita President Kasungo, Kasongo, wanamtukana, lakini nothing happens. Sababu tuko na demokrasia, tuko na freedom of speech Kenya, nchi yetu yenye Raila alipigania, wakina Anyona, wakina Kenneth Njindo Matiba na wengine. Tanzania huyu mama ni shetani, tuseme ukweli. Hata kama rais sababu hataki nini our cooperation na Tanzania iende chini, huyu ni dikteta mbaya, mama mbaya. Ndio hata mama, hata Mungu anaweza kumchukua vile alichukua yule mwenzake. Sasa hapa Kenya tukiangalia vizuri, mtu mbaya Kenya hii, Kenya mzima ni Gachagua. Gachagua alidharau president. President Patara wakati kwa majenzi wakae naye, yeye ametoroka sababu majenzi walikuwa on his side. Ametoroka Mombasa, anatoa speech. Tangu lini imefanyika? Rais angekuwa mbaya angemalizia, hata angekuja Nairobi angemalizia vitu yake, lakini sababu yeye ni Mkristo, ingekuwa ni Uhuru Kenyatta, Ruto atoroke Mombasa. Wakikuyu nauliza masemeji, Uhuru Kenyatta ndiye anaongea hapa, majenzi imemsumbua, alafu Ruto ndio deputy president yako Mombasa anaongea speech. Ingewezekana wangemumaliza. So ndio nasema Ruto anapenda Wakikuyu, lakini nyinyi masemeji, wacha ukabila. Huyu Gachagua mkiangalia vile nimeongea hii speech, mungesema kweli Gachagua ni mtu wa ukabila. Tuongee ukweli kama wa Kenya. Unawezaje your own president anaongea na wewe huko Mombasa, unakuja kuongea after the president? Sio ni madharau kubwa, madharau kubwa, no respect, nothing. Hakuna madharau, hakuna heshima hapo kwa rais. Huyu Ruto ni mtu mzuri, mwana wa Mungu, amevumilia. Gachagua anatoka hapa na anamwachilia, anamwambia we Ruto mwizi, muuaji, anamwacha. Sahii Gachagua anasema mimi ndio mnimunge mkono nitoe Kasongo. Hata yake ni kutoa, na yeye anajua very well hawezi simama sababu ya katiba yetu uchaguzi. Gachagua hawezi akasimama uchaguzi sababu ya katiba yetu. Alafu kwa Kikuyu wanampigia kura. Hey, wani sio kura, wanamshangilia akikwambia mnipe nafasi nitoe Kasongo. Mnataka nitoe Kasongo? Muuaji, mwizi. Wanafurahia bila kufichu. Lakini kwa Kikuyu wale kwa zamani walikuwa na akili. Kwa Kikuyu wa siku hizi hakuna akili. Huyu Gachagua ni mtu kumbavu, tuongee ukweli, nasema ukweli kama semeji ya Wakikuyu. Hakuna mtu a deputy president hata America. When a president talks, the deputy president ako vice president in America, we call it vice president. Ako next. Sio ati president anatoka na mwingine anaenda kwa, hatuchaona hii Kenya, hiyo ni madharau kubwa. Gachagua alionyesha na huyu Ruto amevumilia. Mimi ningekuwa mimi sijui angekuwa, nasema ukweli. Huyu Ruto ni mwana wa Mungu, he's a Christian. Hata nyinyi wa Kikuyu mnaona kweli alikosea. Huyu sio mtu mzuri, mnafuata ati Gachagua. Ni nini Ruto amekosea wa Kikuyu? Nothing. Position zote ministers amekwapea. Mko na ministers wengi kuliko kabila zote. Ma PS yote. Ma CEOs mingi kuliko mtu yote. Atakosea nyinyi. Ruto anawapenda. Lakini madharau mingi mnafuata kamuntu kabaya kwa Kikuyu masemeji. Vile nimeongea ukienda ulikuwa ndio uangalie vile Gachagua alifanyia Ruto, mnaweza sema kweli alikosea. Huyu Gachagua sio mzuri. Mkipea Matiang'i, Wakikuyu Wakisii hawapendi Wakikuyu, hata hawapendi bibi yangu Wambui.
Sababu ni Mkikuyu. Alafu muko huko mnasema tutapigia Matiang'i. Matiang'i ni dikteta mbaya, ni Idi Amin, ni Magufuli. Eh? Wakisii hawapendi Wakikuyu, wacha niyaseme ukweli. Amakisi siongei ubaya. Wakisii vile nimeoa Wambui wananitusi vibaya. Alafu sasa wewe unaamuka unasema Matiang'i. Matiang'i bila kujua Matiang'i ni mtu aina gani. Huyu ndio ile Matiang'i wakati Uhuru anatoka nje, anakaa kwa mlango ya ndege anamkaribisha, kwa Foi Ruto asimkaribishe. Huyu Matiang'i kiburi mingi. Mimi sina ukabila, Matiang'i ni kiburi mingi. Hata hafai. Eh? Matiang'i ndio huyu alizuia Ruto asiende Uganda. Ati nyinyi kwa Kikuyu mnasema hey, ati Matiang'i. Matiang'i na kwa Kikuyu hata hawapendi, hata mabibi zenu hawezi olewa Kisii sababu they don't love Kikuyus. Na ni kweli nasema watu wamenitusi hapa kwa Kisii mpaka saa hii nimesema wacha nigurume itoke kwa roho. Wacha niseme ukweli. Ati ulikuja ukaoa Kenyambi, sisi tunaita hapa Kikuyu Kenyambi. Ati ulioa Kikuyu, kwani huyu ni bibi ulioa? Na niko na bibi yangu mtu mzuri, ako na dimples, mwenye roho safi, roho ya kusaidia. Mtu ambaye anaamini Mungu kutoka kwa semeji yangu Jesus Winner, Bishop Mwai, mtu mzuri. Lakini sasa saa hii sababu ya kisiasa Wakisii hawezi ongea, wanataka Wakikuyu wapigie Matiang'i na Matiang'i ni mtu kumbavu. Wakikuyu, grow up. Hakuna mtu anapenda nyinyi, ni mimi tu napenda nyinyi. Wakisii hawapendi, hata ukioa Mkikuyu waende Kisii wanakudharau, wanakutusi mbaya sana. Maneno ya Matiang'i aende akienda, that's it. Tukae nyuma ya president. Sina fitina, lakini naongea ukweli. Si mimi nimeoa bibi yangu Wambui, matusi ile nakula kwa Wakisii. Wakisii hawapendi Wakikuyu. Sasa hii wanajinyekea ati nyinyi mtaenda kupigia Matiang'i kura. Kwani nyinyi ni wajinga? Mmekuwa wajinga. Matiang'i ni shetani. Ala, wacha turudishe Ruto, tukimaliza mtoto yenu ameiva. Profesa AKK, mchukue kura mingi mupigie Kindiki wa Meru, wa Embu, wa Tharaka Nithi na kwa Kamba wote. Wakalenjin wote watarudisha mkono wote. Akichukua my best friend na ni rafiki na ni mtu mzuri, sio ana malingo, hata uwezi kuwa ni Mjaluo. Daktari Raymond Amolo. Kindiki ndio tesiki. Kindiki ni kabila ingine, sio Mkikuyu, ni Mtharaka Nithi, watu maskini. Kabila ingine ni ichukue hii kiti. So mi nasema Kindiki the 60. Maneno ya Matiang'i hii takataka yote akina Gachagua ati Kalonzo hakuna. Thank you so much, I love you Kenneth. Nimeongea maneno mingi lakini think twice vile Cosma ameongea. Unaweza kuwa unanidharau lakini nimeongea, I make sense. Nimesema ukweli kabisa. Fikiria maneno ya Gachagua utasema kweli Cosma anaongea ukweli. Thank you, I love you Kenyans, I love you my people. Na nawapenda sana. Thank you. And I love my wife Wambui. I have only one wife, Wambui. One wife. Bibi moja na ni Mugikuyu na nimwendete muno na ndimwanchete muno omoikoyo ng'a bibi yangu kwa Kikisii togoteba ng'a tunasema mbwate omokungu oyomo omoikoyo na nimwendete na nimwanchete kwa Kikuyu, kwa Kikisii nigoteba nimwanchete omokungu, my wife. That's all. Tusikane. Wacha Ruto afanye kazi. Maneno ya Matiang'i ni shetani, hao wote ni shetani. Thank you. Aye Kasmo. Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime. Thank you. I don't want to talk too much, okay? Thank you. I love you. Share hii kitu message ifike. Tupe tu nafasi rahisi. Rahisi sio mbaya. Ana ukabila. Tukienda uchaguzi na before uchaguzi, maCEOs wa Kikuyu ndio wengi, maCEOs na Wakalenjin atoetoe aweke watu wengine, maPS atoetoe tu balance sahi sahi, afanye balancing, asiweke Wakale wengi na Wakikuyu. Kabila ni mingi sahi, tuko broad based government na hapo ndio tuko. Thank you Kindiki, my best friend, the sixth president, my brother, I love you so much. You're gonna be the sixth president of Kenya mkiwa na PS Omolo Raymond, daktari, profesa na daktari, tutaenda mbele. Thank you.